Kwenye mashindano ya CAF kwa hivi sasa, na hivi tunapozungumza ni kwamba ni timu ambayo inakwenda kuumana mnamo Aprili 2 kwenye mechi yake ya kwanza robo fainali dhidi ya kikosi cha Al Masry, bonge moja la game.
Hakika.
Sasa je, Simba nini ikifanye kuhakikisha kwamba inaondoka kwenye eneo hili? Zamoyoni Mogella, bila shaka unajua ratiba hii, unaiona pengine Simba inakwenda kututoa kimasomaso.
Inategemeana wamejipanga vipi na maandalizi yako vipi na mbinu za mwalimu, kwa sababu mpira ni mikakati bwana. Unajua soka sasa hivi imekuwa sayansi, soka sasa hivi ni sayansi. Sasa kama wamejipanga vizuri, hiyo maandalizi mazuri, inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Unajua, kama mkiwa na dhamira na nia za dhati.
Zamoyoni Mogella, hakuna ambaye afahamu ubora wa ligi ya Egypt, yani Misri, kwamba ni ligi namba 1 kwa ubora. Unavyoona ligi yetu kwa hapa tulipo, unaona kabisa kwamba Simba inakwenda kukutana mlima.
Ndio. Ukiangalia kitakwimu unaweza kusema Waarabu wako juu, lakini kwenye mpira takwimu huwa haziongei sana, vitendo ndio huwa vinaongea. Kama kutakuwa na maandalizi mazuri na mikakati mizuri, mbinu nzuri, inawezekana. Ni hiyo tu
Ndio, Simba inaingia kama giant dhidi ya kikosi cha Al Masry kutokana na kuwa na pointi nyingi kwenye mashindano haya ya CAF. Simba unaona pengine pa kuboresha umakini ni wapi?
ndio.
Manake hakuna tena dirisha la usajili hapa.
Wanatakiwa kwenye umaliziaji ndio kuna shida naona, sababu
Ni kwamba una maana Steve Desse Mukwala, Leonel Ateba waongeze umakini maradufu.
ongeze umakini, kwa sababu wao wanakuwa kama homa za vipindi. Leo naweza kufikiria hivi imepanda, kesho imeshuka. Sasa kwa mchezaji wa klabu kubwa kama hii haitakiwi.
Ni kwamba kwenye mechi hii sasa washabiki wa Simba wasiende na matokeo kwamba Steve Desse Mukwala alifunga kosi 3 peke yake, ila ajipange upya kabisa.
Sasa na hilo ni jukumu kwamba kwa huyo Mukwala na huyo striker mwingine Mkameruni nani Ateba.
Ateba ndio.
Unajua kwa mchezaji zote unatakiwa uwafikirie wale watu waliokuwa nje, wanaacha mambo yao, shughuli zao. Kuna watu watasafiri na timu, unajua kwenda kule kuwapa support. Kwa hiyo wewe unapokuwa uwanjani unatakiwa uwafikirie wale, ujitoe, ndio mnaweza mkapata matokeo. Lakini sasa unaweza kukuta watu wanapoteza muda wao, time yao, mtu anapata nafasi mbili tatu, alafu nafasi hizo zinakuwa adimu sana, kuzitumia inakuwa shida. Sasa pale ndo watu wanavunjika nguvu, timu nzima, na wengine wanataka kuona kwamba Mukwala leo atafunga vipi, waonyeshe mimi ndo Mukwala nataka kufunga hivi.
Simba Sports Club robo finali 5 imeishia hapo hapo kwa robo finali 5 kwenye mashindano ya CAF hadi kupelekea watu kuita Simba ni mwaka robo. Sasa unaiona Simba hii inakwenda kuvunja hili jina la mwaka robo sasa, maana imeishia robo mpaka imechoka sasa.
Inawezekana wakavunja hiyo rekodi yao ya robo finali wakaenda nusu finali, lakini kama watakuwa na hakuna mikakati na yani mbinu haswa mbadala, basi itakuwa ndo yale yale, tutarudi huko, tutaanza kujipanga upya.
Zamani uona amini Simba inajengwa au ilikuwa ni harakati tu za msimu huu?
Ukiangalia kiuhalisia kwenye usajili walikuwa na timu mpya sana, kwa sababu unafanya maingizo ya wachezaji zaidi ya 10 na kwamba unatengeneza timu upya, kwa sababu wenzetu kitaalamu wanasajili wachezaji hawazidi watano kwenye msimu, lakini kama unafanya maingizo zaidi ya 10 na maana unatengeneza timu. Kwa hiyo ni kuanza upya,
Sawa, ikitokea msimu ujao tena yakaongezeka maingizo mengine zaidi ya 5, maanake na msimu ujao tegemea huenda timu ikatengenezwa tena.
ikatengenezwa tena. Sasa hiyo ndio shida, na yote hiyo kwa sababu hatufuatilizii yani, au unamleta striker kwenye mkataba mle unatakiwa umpe masharti na ajue majukumu yake, kwamba bwana wewe ndio striker, nataka sisi kwa msimu tupatie goli 20, lakini unakuta huyo striker hana condition kwenye mkataba, hana nini, ni hasara, kwa sababu kwenye mkataba mle unatakiwa wewe na masharti nao pia, kwamba bwana sisi nahitaji goli 20 au 25 kwa msimu, mtu awajibike. Sasa unaona mtu striker wa kigeni, lakini unamuona kama mzao, naye anacheza tu kama yuko nyumbani, hana commitment yani.
Shukran sana Golden Boys Zamoyoni Mogella, mmoja kati ya wanakipute ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ya Tanzania miaka ya nyuma, ametoka kusikika hapo. Ni kweli mastreka kina Ateba wanarelax sana kwa sababu hakuna condition kwenye mikataba. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mechi za ligi kuu na kikosi cha Simba ambacho tumekishuhudia kwenye mechi za hatua ya makundi, tutegemee kuona mabadiliko mengine ya kikatili zaidi kwenye robo finali ambako Simba imekuwa ikichemka. Super coach.
Simba wameongeza uchu sana. Wameongeza uchu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo kidogo linanipa amani kwa sasa.
Unapata amani sasa.
Wanafanya aggressive runs sana towards the box.
Na kuona sasa hivi sura imeanza kuwa na nuru.
Simba wanaleta nuru, wana mikimbio mingi sana kwa mpinzani na wanakwenda kwa spidi nzuri, wanalazimisha matukio, wanazitafuta nafasi, wanazuia wapinzani wasiwe huru pindi ambapo wananyang'anywa mpira, wanapambana na transitions.
Okay. Now.
Sasa huku ni kuongeza uchu kwenye ushambuliaji, na ndio eneo ambalo tulikuwa tunasema wakati wa nyuma kwamba hawa wanashambulia utafikiri tindo mpaka igongwe na nyundo nge nge, lakini sasa hivi wameongeza uchu.
Okay.
Ukifuatilia michezo ya ligi ambayo tumeona hapa nyuma na namna ambavyo timu yao inaonekana, uangalie tu wanacheza na timu gani, unaangalia vile ambavyo timu yao inacheza, unagundua kwamba kama hicho kitu kilichoongezeka watakwenda kwenye michuano ya kimataifa, kuna wapa nafasi kubwa kuweza kufanya kitu tofauti, kwa sababu tunajua hawa kwenye hatua ya 16 bora haijawahi kuwa shida.
Yeah. Yeah. Inavyocheza ya.
Kucheza robo finali ngumi jiwe ndio inasumbua. Sasa kwa staili ambayo naiona kwao sasa hivi wameongeza uchu na hizi aggressive runs towards the box, naona ni kitu ambacho kinaweza kiongezea kitu kingine.
Yeah.
Lakini pia naona timu yao hali ya mapambano kwa uwazi.
Ndio.
Unajua kuna wakati tunaangalia ile fast reaction, mnapambanaje kwa uwazi kwenye matukio muhimu kwenye mchezo.
Yeah.
Simba nao wameongeza uchu. Sasa hiyo ni hali ambayo inafanya mchezo mgumu. Na mfano kwenye zile mechi ambazo tulimuona Fadlu Davids na timu yake na uwezo wa Fadlu Davids kuweza kuzicheza mechi bila kulizuia sanduku lake peke yake, na wakati mwingine kulishambulia sanduku la mpinzani, linaonyesha kabisa hali yao ya kucheza.
Yeah.
Pengine dhidi ya Al Masry wanaweza kupata matokeo ambayo wengi hawayatarajii. Kwa hii tabia ambayo naiona sasa, wameongeza uchu. Imeongezeka sana uchu Simba Mbokile.
Okay.
Na mimi nasema Simba sio kwamba ilijenga timu. Simba imeimarisha timu. Unajua kujenga timu sio unaanza na timu mpya.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwenye kikosi cha Simba kinachoanza unaweza kukuta wachezaji wa zamani wanafika mpaka 6.
Yeah.
Wale waliokuwa timu ya zamani.
Ndio.
Sasa hii sio timu ambayo inajengwa, ni timu iliyoimarishwa. Rwamba Ngoma unamkuta, Kapombe unamkuta, Shabalala unamkuta, Che Malone wakati fulani unamkuta. Unaona kwenye timu yao hiyo.
Yeah.
Umeona? Hao ni watu ambao walikuwepo. Kibu Dennis unamkuta, wachezaji ambao walikuwepo tangu duru ile. Sasa pengine unakuta wachezaji wao wapya wanakuwa 4, wakati mwingine 5.
Ndio.
Maana yake ni timu ambayo imeimarishwa vizuri. Kwa Simba sio imejengwa, imeimarishwa vizuri.
Vizuri.
Kitu ambacho huko nyuma walikuwa wanaweza kuimarisha timu, lakini wachezaji wengi hawaingii kwenye mfumo vizuri.
Unaiona Simba kimaliza mechi ugenini?
Kumaliza mechi ni kitu kingine, lakini siwatilii mashaka kwa namna ambavyo wameongeza uchu kwa sasa.
Simba.
Wameongeza uchu, kuna kitu Simba unakiona.
Yeah. Yeah.
Yaani tunazungumzia football, kuna kitu Simba unakiona.
Sio utani.
So yani wameongeza uchu kabisa timu yao. Runs za kutosha off the ball, runs za kutosha with the ball, na unaona hata
Kwa ni kwamba kama Simba wangekubali kucheza tarehe 8 tungeshuhudia mechi nzuri sana.
mno italenana na yake. Mimi nazungumzia Simba wameongeza uchu, waangalie international wanachokifanya.
Kwa wasingegoma mechi ingekuwa tamu sana hivi.
Dabi ya Simba na Yanga. Simba wameongeza uchu Ambokile. Simba wanawakata upepo sasa hivi.
Acha bwana.
Tunaona kila mpaso. Simba wana sniper.
Kwa vizuri. Mpanzu sio mchezo.
Mtu kama nani?
Kibu.
Sakibu sniper huyu nani? Janja la ua.
Yeah, sniper mzuri sana.
Sasa unaona yaani wameongeza uchu. Naona nikisema kwenye mechi ya kimataifa huu uchu ulioongezeka huu, kama wanaweza kucheza away game wakapata matokeo ambayo kwao hayatakuwa magumu sana.
Wameongeza uchu wa Simba. Ndio. Ndio.
Ndio.
Shughuli anaimalizia mjini hapo.
Kwa Yanga wana bahati, Simba wamegoma.
Shughuli inaishia Temeke hapo. Temeke hapo Chang'ombe.
Al Masry.
Arnas, Simba kama wanakwenda vizuri, shughuli anaimalizia Temeke. Kwa nini? Kwa jinsi ninavyowatazama walivyoongeza uchu ule waliokuwa nao sasa hivi.
Uchu. Mpanzu yuko pale.
Na wakaenda kule wakajitahidi ku maintain matokeo mazuri. Na watazama hivyo.
Lakini Al Masry wanashawishi, inaonekana mechi zao wanashinda shinda sana.
Na watazama hivyo. Yaani kwenye ligi yao sasa, kama ambavyo Simba nao wanashinda kwenye ligi yetu.
Ndio. Kwa hiyo Simba wasichukulie kinyonge.
Ninasema hivi, ni mechi nzuri sana. Timu hizi zinakutana ambako Simba wameongeza uchu.
Okay.
Yaani hilo ni serious. Nenda kwenye takwimu, angalia flow ya timu, angalia vile ambavyo tunaiona inacheza, angalia mapungufu tulikuwa tunayajadili kipindi kile.
Kwa hiyo sasa ni kwamba matatizo ambayo ilikuwa inaikabili Simba kuishia robo finali, asilimia fulani msimu amepungua.
Yamebadilika. Nazungumzia timu yao sasa.
Yeah.
Naona kuna vitu vimepungua.
Okay.
Wana mapambano sana vijana wale.
Wana mapambano.
Vijana wale wanapambana sana.
Vijana wako vizuri.
Vijana wanapambana. Vijana wanapambana.
Wako site.
Vijana wanapambana, wako site. Pambana vijana.
Bwana, shukrani sana Bishop Mgambo mwenye cheo, nimekuona. Hawa Simba na Yanga hawana viwanja na sio kwa bahati mbaya, wakijenga mapato yatashuka kwa wanaowakodishia.
Kwa Azam nao wameshusha mapato.
Bwana Washington nimekuona. Je, sisi ambao tuko nje sasa tunawapataje? Sija kuelewa unamaanisha nini. Christus.
Yuko nje ya nchi kwa maana kupiga simu.
Okay, sawa. Shukrani sana Medi Kibopo kutoka Tegeta hapa anasema anasikiliza vizuri kabisa eSports EFM na uchambuzi matata kweli kweli. Tinga tinga nimekuona tinga tinga malingo saba nimekuona sema anaitwa Diwani Kaza Moyo kutoka maeneo ya Linda, Linda Kilua kule. Nauliza kikao cha bodi kimeshaji? Kilikuwa ni kikao cha kawaida kwa mujibu wa maelezo.
Wa maelezo yote na si hatutoi yoyote.
Nao bodi ya ligi haijatoa taarifa yoyote. Ni vikao vya kawaida vya kikazi. Vya kikazi. Nasikia Ngedere katema bungo mjini hapa.
Alalalala.
Sitakuwaje?
Uwe. Haiki.
Hamisi Mato anasema kikao cha bodi ya ligi kuhusu dabi inachezeka au ndo akina Mguto ndo hivyo tena? Mimi sijui bwana. Wewe waweza kuandika ujumbe wake bwana. Shukrani.
Jose Msaki kutoka pale Moshi 93.9, huyu bwana harusi mtarajiwa anasema anawapa hai sana sana sana.
Ndio. Shukrani sana, nimekuona Hamisi Banzi kutoka Bondo Morogoro, anasema yuko sambamba na sisi. Ton Simba yeye ameandika ujumbe sasa, Simba tuko tayari kwa ajili ya mchezo, tunawataka Young Africans. Shukrani sana, nimekuona mwamba kabisa Ramadhan Pamba Kali uko sambamba na sisi. Sasa msalimie sana super coach.
Na asante sana Rama.
Limeisha hilo.
Na Rama ajue niende Msamvu safari.
Yuko kule.
Nikirudi nifike Msamvu kwa Rama.
Hapo alikuwa anakuulizia sana mambwana bwana.
Mbwana tafika bwana, nikienda Morogoro.
Anakusalimia sana mambwana. Sheikh Zuberi afiki hapa tufuturi iftari.
Nitafika bwana. Lakini itakuwa tayari tumeswali Idi.
Wewe uko tayari kualikwa na mama nani? Mama bwana.
Mwana nataenda kwa Rama, Mbwana, rafiki yangu Chuchunge, watu hao.
Utasemwa tena Zuberi iftari zako hizo Zuberi.
Hiyo tutaenda wote.
Bwana wewe ukipiga iftari watu wanaumia.
Alafu na safari yangu pale Mwenge, wapi pale? Tunataka kwenda Mwenge pale.
Okay. Okay, pale eneo letu la kujidai.
Acha pale kwa Big Daddy Dizo.
Okay, sawa sawa.
Tumekubaliana tukale nyama ya mbuzi.
Kabisa. Bija Mpola anasema nawapata vizuri, naomba tu hiyo tarehe jamani ipangwe nione Simba yangu ikimnyoa mtu.
Sawa, hiyo tumewachia wao bodi ya ligi watalimaliza wao kivyao. Sasa wacha niwaambie kuhusiana na habari njema kutoka chimbo letu la kuaminika linaitwa Mnada bwana. Ndilo chimbo lako. Sasa tarehe ya